Yamkini ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mwanaume mjini Kakamega aligeuka kuwa mnyama alipomnajisi na kumua mtoto wa miaka 3 na baadaye kudaiwa kuufanya mwili wake kitoweo alipokula sehemu za mwili huo katika kijiji cha Sokomjinga, eneo bunge la Malava. Wakazi wenye hamaki walimshambulia mwanaume huyo na kumuua papo hapo. Inadaiwa mwenda zake amekuwa akishiriki vileo na dawa za kulevya ambazo huenda zilichangia tekeleza unyama huo.
Chemeni, mtoto ndio huyu nimempata mwanja, amefanya nini? Amekula mkono mmoja. Ukiangalia huko nyuma amemfanya kama mke.
Tayari mili ya wawili hao imehifadhiwa katika makavani ya Kakamega, huku idara ya polisi ikianzisha uchunguzi kubaini kisa hicho.
Waka-apply, lakini Mungu ni mzuri.
Katika kaunti ya Trans Nzoia, eneo la Kinyoro, wakazi walalamikia ukosefu wa dawa na madaktari kwenye zahanati eneo hilo, wakisema kuwa umesababisha wengi kuhangaika na kupoteza wapendo wao mara kwa mara.
Tulikuwa naomba ya kwamba kama ni watupee dawa ile ita sustain hiyo period, kama ni 3 month iwe ya 3 month exactly, itosheleze the population ambayo iko hapa.
Wamama walikuwa wanajifungua wakienda kujifungua mbali, wanatumia transport, wengine wanajifungulia kwa njia.
Katika masuala yayo hayo ya afya, wataalamu wa masuala ya afya ya uzazi kule Mombasa wameunga mkono kuzinduliwa kwa bima ya matibabu kwa wote maarufu kama UHC na kuitaja hatua hiyo kama itakayokabiliana na visa vya kina mama kufariki wanapojifungua kwa kukosa uwezo wa matibabu bora. Na kule Malindi, maeneo ya Galana Kulalu sawia na eneo la Sabaki yamevamiwa na kuuzwa kwa bei ya kutupa chini ya usimamizi wa makampuni ya kibinafsi. Mkurugenzi wa bodi ya usimamizi wa ADC nchini Richard Ngomo anasema kuwa wanyakuzi hao wamejitokeza zaidi ya kilomita 50 ndani ya ardhi hiyo ya ADC kufikia sasa.
And so we've seen some people cheating others that ADC is selling. And that's what we want to say. No, we are not selling.
Na kule Murang'a, wakazi wa eneo bunge la Maragua wameelezea kusikitishwa kwao na ofisi ya usajili wa raia baada ya ofisi hiyo kuzuia haki za utoaji vyeti vya kuzaliwa kwa watoto wao. Wazazi hao wenye hasira siku ya Jumatano walipiga kambi nje ya ofisi hizo ili kupata suluhu kuhusiana na suala hilo.
Na ile changamoto tumepitia hapa ni kufukuzwa hapa na askari na hatujapata hiyo birth certificate.
Faith Anyula, K24, saa 1.